Check, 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 cheka tena. Check, check, cheka tena.
Twende. Wapi wewe? Twende.
Habari zenu? Na imani mu wazima kabisa. Naona mmeshangaa sana, mtu mfupi kwa nini anafanya miujiza? Mkubali, mtu mfupi ni giant. Ni mimi ni giant, nimesimama mbele yenu. Sio kama mnanielewa? Tunaenda kwenye point. Unajua hakuna kitu kinachonichanganya kwenye haya maisha. Unajua kitu kinaitwa ujauzito. Ujauzito ni furaha. Ila pia ujauzito una visa sana ambavyo vinaweza vikakusababisha ukakosa raha kwenye haya maisha. Sio kama mnanielewa? Ujauzito bwana. Mama naona anatamani, unaniombea mema, nitakuwa. Inabidi nicheke. Unaona bwana, ujauzito. Hichi kitu bwana, pale mwanzo bwana, mkiwa mnapendana, unajua kuna mboga, kuna bashasha. Ukiwa unatoka nyumbani pale mwanzo, unajua kuna zingine hazikatai. Umefika tu pale mlangoni, mtu anakuja, wow, baby, nashukuru umekuja mapema. Unajua kuna zile yani mtu anakuwa amekumisi. Sasa kuna ile inaitwa kichefuchefu. Yaani wewe mliokuwa mnapendana, mwenzako labda ndo anaenda bafuni kuoga. Yaani kitendo ile katoa mguu, amekuona hapo getini. Imagine mwanzo ulikuwa unakuja na kukumbatia, sasa umefika. Liangalie lile bichwa baya, sijui hata limejitolea wapi lile jitu. Hivi mtu vipi wewe? Mimi unajua kuna vitu mimi najiuliza, mwanzo ulinipendea nini wewe mwanamke? Umeingia ndani, vitu kama hivyo. Sasa najaribu kuimagine, Kuna kitu kingine labda mnacheki movie labda mmekaa vizuri. Unajua yule almost wajawazito wanakuwaga wambea. Mke wako asipokuwa shushushu, basi huyo mshukuru Mungu sana. Sasa kuna zile habari labda kaangalia movie kafurahia, sasa amependa. Unakuta sasa anageuka anatafuta mwenzake wa kugonga naye. Geuka anakukuta umelala. Na mwanzo mlikuwa mnakaa mpaka saa 9. Ha, jiulize kitakachotokea nini? Ile kukugeukia tu, pa, kukuta umelala. Ha. Hivi huyu ananijua kweli? Anaitoa ile ndoo. Kama kuna ndoo ya maji pale. Wow, anakumwagia ndoo ya maji pale kwenye godoro. Akumbuki kwamba na yeye pale analala. Anakuambia kantolee mkeka kule, kantandikie kule nje, uje unipepee. Na yeye mzee unajitoa, sawa mama. Unaenda kumtandikia pale, unaanza kumpepea pale nje. Mwenzako ndo kafuraha. Bana, kuna kitu kinaitwa zawadi. Wale watu kuna kitu kinaitwa pipi na limao. Hivyo wanaume naombeni tuwe navyo attention. Hivyo vitu kuwa navyo attention. Relationship ikiwa imenoga, nenda na pipi. Relationship ikiwa imechachamaa, ni kichefuchefu, nenda na limao. Sije ukajaribu kufanya kitu cha ajabu. Unaona? Sasa ile pipi ukifika nayo, toa kwanza pipi, jaribisha. Surprise! Utasikia hili nalo linaniona mitoto. Unaniona mitoto. Lakini wanaume vijana, ukifika pale na limao lako pale, unamwambia baby surprise. Wow, baby, yani anakuwa appreciate, yani unajua kuna kile kitu anakuwa ana ile amsha amsha. Sasa wewe ukiharibu ukienda na bibi utavuruga mambo.
Cheka tena,